Ambao umekuwa wimbo zaidi ya miaka sasa zaidi ya miaka 50. Kwa sababu imeongea katiba mpya toka enzi za Mwinyi, ikaongelewa wakati wa Mkapa, katiba mpya ikaongelewa wakati wa Kikwete, kidogo kwa Magufuli yeye alisema kwamba katiba mpya kwake sio kipaumbele wala hakuahidi katiba mpya. Lakini angalau karibia viongozi wote waliopita huko nyuma angalau kidogo waliwahi kuhusika na katiba mpya kidogo, angalau kuweka tume, ziwekwa tume pale ambazo zilihusika na mambo ya katiba mpya kidogo, na wengine wakatunga wakaweka watu ambao walijaribu angalau hata baadhi ya mambo kuyaweka sawa yanayohusiana hasa na mambo ya muungano. Sasa ishu ya katiba mpya kwetu sisi kwa sababu imekuwa ni wimbo wa muda mrefu sana na watu wameongea sana. Sasa ni kwa nini katiba mpya imekuwa ni jambo ambalo haitatuliki? Nataka nijikite kidogo kuongelea hapo kwamba katiba haliwezi kuwa rahisi kama watu wanavyodhani. So swala la kuongea kupata katiba mpya kwa namna ya kawaida kabisa, kwa sababu katiba mpya ni mfupa ambao sio utafunika. Magufuli na usubutu wake wote kujaribu mambo ambayo wengine wayoshinda, alijaribu kuyapushi akaenda mbele, kama swala la kuhamia Dodoma, swala la bwawa la Mwalimu Nyerere, swala la kujenga reli. Alikuwa anajaribu kuyaona mambo yaliyoshindikana na kujaribu kuyapushi, lakini hili alivyoliona akasema hili alipushiki, akaachana nalo. Sasa ni kwa nini katiba mpya imekuwa ni ngumu sana? Naweza kumlaumu Nyerere kidogo kwamba huyu Nyerere aliona kabisa wakati wa utawala wake kwamba katiba hii tulionayo hii inaweza kuleta rais dikteta, na aliona na mpaka akafariki ametuachia katiba hii hii ambayo nusu ni kama ya kikoloni alafu nusu ni kama ya chama kimoja, haina harufu yoyote. Narudia tena, haina harufu yoyote na karne tunayoishi leo. Si tu kuwa na matobo matobo, haina harufu yoyote inayohusiana na karne ya sasa ambayo ni ulimwengu wa vyama vingi vya siasa. Lakini ni sasa hivi tuna nchi mbili, Zanzibar na Tanzania, haihusiani kabisa. Kwa hiyo katiba imekuwa ni kama likichaka fulani ambalo wanaolielewa ni wachache mno. Kwenye muungano halieleweki, kwenye vyama vya siasa halieleweki. Sasa kwa maisha ya wananchi halieleweki, lakini wameling'ang'ania sana sana kwa sababu zifuatazo. Labda niukumbushe kwanza wasikilizaji wetu kidogo kwamba kati ya michakato ambayo ilienda angalau karibia kufika mwisho wa katiba mpya kabisa ni ule mchakato wa Warioba ambao uliundiwa tume na tume ikakusanya maoni karibu kwa wananchi wengi, na maoni yale yakaundiwa bunge maalum la katiba mwaka 2014, ni kama miaka 8 iliyopita, karibia 10 sasa iliyopita. Sasa angalau ukalipeleka pale ikafika level la kuwa na bunge, liliharibika likiwa kwenye bunge. Sasa lilipoharibika likiwa kwenye bunge, wakati huo spika wa bunge ambaye ni mwenyekiti wa bunge lile alikuwa Samuel Sitta, lakini makamu wake alikuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa sasa wa Tanzania. Na mnayakumbuka na kuyaona yale yaliyotokea. Yaliyotokea enzi hizo ni kwamba ilikwamishwa kwa kulazimishwa kwa makusudi mpaka wapinzani walitoka nje na wakazalisha rasimu ya katiba mpya ambayo mpaka leo imekuwa ni kama tu takataka kwenye makablasha na kabati ya watu. Sasa unaweza kuona kwamba huyu huyu ambaye leo mnadai katiba mpya ndiyo huyu huyu ambaye sasa alikwamisha mchakato huo na hakuwa rais, na alikuwa hata kama ni manufaa ya katiba yenyewe ya kipindi hicho ambayo ni ya zamani, si kwamba kwamba ilikuwa inamsaidia. Kwa sasa inamsaidia zaidi. Kwanza niwahakikishie ndugu zangu, Kwa mwendo huu wa kudai katiba kwa kawaida, kwa maridhiano, kwa kawaida hataipata. Hebu jaribu kuwaza katiba hii ya zamani ambavyo imetupa rais. Kwa mara ya kwanza tuna rais ambaye alipatikana kwa njia ya katiba. Hii haijawahi kutokea Tanzania tangu tupate uhuru, lakini kwa mara ya kwanza hivyo. Kwa hiyo imetambuliwa katiba kwamba ipo baada ya Magufuli kufa, kumbe katiba isimamiwe, ishughulikiwe. Tukampata rais huyu wa kwanza ambaye alipatikana kwa njia ya katiba. Sasa rais huyu sasa kwa katiba hiyo alipata hii, kwanza imemsaidia kupata urais, lakini cha pili inampa umalikia. Kuomba kupewa katiba mpya, mnataka kuvua umalikia wa mtu. Yaani huku ni kuvua umalikia wa mtu. Nani malikia duniani anaweza kukubali akiwa madarakani, akiwa malikia, umalikia wake uondolewe? Katiba hii inaweza kutupa mfalme au malikia, kwa sababu mwanamke sasa hivi ni malikia. Kwa hiyo jambo la kumpa umalikia haliwezi kuwa jepesi kudai katiba mpya kwa hali ya kawaida, halafu mkapewa katiba mpya hiyo eti awachie umalikia. Hilo jambo haliwezi kuwa rahisi kivile. Lakini jambo la pili ambalo la muhimu sana, CCM haiwezi kubaki madarakani hata kwa dakika moja, kama hata tu katiba Warioba ikija. Kwa hiyo kusema katiba mpya ni kuamua CCM iondoke madarakani. Kusema katiba mpya ni kuamua madaraka wayaachie. Kwa hiyo sio rahisi, kwa sababu kiukweli inajulikana bila katiba CCM haiwezi kubaki madarakani dakika moja. Kwa hiyo wanabaki madarakani kwa sababu ya muundo wa katiba ya chama kimoja isiyoangalia maslahi mapana juu ya system nzima za uchaguzi, maisha ya wananchi na hali halisi ya demokrasia nchini. Kwa kifupi ni kwamba katiba mpya ni kusema CCM ondokeni madarakani. Wakikubali ndio napata katiba mpya, wakisema no, katiba mpya hamwezi kuipata. Utazungushwa we, mtasemeshwa we, mtakaa maridhiano we, mtasema hiki we. Kinana alisema walikwama kwenye maridhiano walipogusa katiba mpya, wakasema nyie mnagusa tena kwingine, kwa tulidhiane, mmekuja tulidhiane, tuwape posho yenu, tuwape ruzuku yenu, tulidhiane, tuwafungulie wafungwa wenu, tuwafunga si wenyewe, lakini msiongelee juu ya habari sasa ya mambo ya kutoa si madarakani kwa kudai katiba mpya. Kwa maridhiano kifupi yalikwama kwa kudai katiba mpya. Sasa jambo lingine la muhimu sana kwamba katiba mpya ni ngumu kuipata ni kwa sababu katiba mpya inarudisha mamlaka na madaraka kwa wananchi kama ilivyo lengo la katiba, kwamba katiba ndio mamlaka ya mwisho ya kuwapa kuwachagua watawala. Kwa hiyo kudai katiba mpya ni kurudisha mamlaka kwa wananchi, lakini katiba iliyopo ya sasa mamlaka iko kwa watawala, ndio wanaamua kila kitu, si wananchi wanaamua kila kitu. Wanaamua kuanzia uchaguzi, wanaamua kuanzia nani wamteue, wanaamua nani awatawale, wanaamua kila kitu. Kwa hiyo kudai katiba mpya, ninyi mnaodai katiba ni wananchi, mnataka mamlaka irudi kwenu. Watawala bado mamlaka wanayataka, hawezi kuruhusu kutoa katiba mpya kwa namna ninyi mnavyotaka. Dada Maria, nikukumbushe jambo moja la msingi sana. Marais wote waliopita, angalau aliyethubutu kidogo kupiga hatua ni Kikwete. Na Kikwete alipiga hatua kidogo kwa sababu wakati wake wa utawala wake wa pili ulikuwa mbaya sana. Na alikuwa ame give up, alikuwa ameamua basi nchi iende tu. Alikuwa ameshasema basi nje nje tu. Kwa hiyo pana toa katiba mpya pana akijua kwa bwana, kwa kuwa mimi ni kipindi cha mwisho. Kipindi cha mwisho namalizia urais wangu, nataka mimi ni rais wa mwisho wa CCM. Ni rais wa mwisho kwa katiba ya zamani. Akaamua kusacrifice na ilikwamishwa katikati pale. Kwa hiyo kwa rais aliyeko madarakani hasa kipindi cha kwanza, anategemea ingie kipindi cha pili ili akamilishe miaka 10.
kupitia katiba hiyo ya zamani. Ni rahisi kupewa katiba mpya kama rais anamalizia miaka yake 10 ya kipindi cha pili anaondoka madarakani, rais kuwapa, akijua kwamba katiba hii ambayo nawapa mimi hainihusu, mimi haiwezi kuniletea madhara, na anaweka pini akisema kwamba katiba hii mpya ikija isiwe na madhara kwa wastaafu, kwamba marais watakaofuata wote washtakiwe wakifanya makosa wakiwa madarakani, lakini marais waliopita huko nyuma wasishtakiwe sababu walikuwa kwenye katiba ya zamani. Kwa rais anayetoka madarakani kuamua sasa, kuamua kuwapa katiba mpya, lakini sio kwa sasa. Kwa mfano sasa hivi naona watu kama TLS wametoa maoni mazuri sana kuhusu katiba mpya, wanasema katiba mpya ni ya muhimu. Haki za binadamu LHRC wanadai, jukwaa la katiba wanataka katiba, Chadema wanataka katiba, wananchi wakati wanataka katiba. Unaanza kuwaza kama wote hawa wanasheria, haki za binadamu, majukwaa mbalimbali na space mbalimbali kama hizi, na Chadema chama kikuu cha upinzani, wananchi mmoja mmoja wanataka katiba mpya, lakini bado katiba mpya hatuwezi kuipata kwa namna ya kawaida. Ukigusa hapo anakuwa wakali kweli kweli, wako tayari kuua mtu. Sasa unaanza kuwaza, tunapodiscuss juu ya habari ya maridhiano pekee ya kweli ni katiba mpya, tusiwaze maridhiano kaa mezani tukaanza kuwaza tukubaliane ndugu zangu, katiba ije lini, katiba tuipateje? Hiyo sio, hamwezi kukaa. Dawa pekee ni kwenda barabarani. Dawa pekee ni kwenda barabarani, kwenda barabarani kudai katiba mpya. Na mimi nihimize kwa nguvu kubwa sana. Tunaposema maisha magumu ni matokeo ya katiba mpya. Maoni ya wadau wasikilizwi ni matokeo ya katiba, ni katiba mpya. Ukisema mambo ya uchaguzi haya na nini na nini, hiyo miswada ni ishu ya katiba, kwa sababu miswada sio ishu. Hata kama hiyo mswada mkibadilisha, miswada haiwezi kuwa na nguvu kwa katiba. Kwa hiyo matatizo kwa ujumla ya maandamano haya, nataka mimi hata wanaoandaa maandamano, hebu waende kwenye main point, waende kwenye point yenyewe, waende kwenye point, waseme wazi kwamba bwana, tunadai katiba mpya. Maandamano nchi nzima kudai katiba mpya, naweza kuwaelewa zaidi, kwa sababu kusema maisha magumu kwa katiba, kama hujagusia katiba, hata kama wabadilishe labda mafuta wafanye nini, watarudi pale pale tu, kwa sababu maisha ya haya ya katiba ya kumfanya rais kuwa mfalme au malkia, anaamua awape hela au asiwape hela, anaamua nini, hayawezi kuwa maisha mazuri hata siku moja. Watawapa nafuu ya mwezi mmoja, mwaka mmoja, kile watarudi pale pale tena. Kwa kifupi ni kwamba matatizo yote au yale mambo ambayo tunataka kuandamana kwa sababu ya hayo yamo ndani ya katiba mpya. Nimefurahi sana Maria kwa sababu topic ya leo umeileta vizuri. Hebu leteni topic kama hizi, katiba mpya tuiongelee kwa ukubwa sana, tuwaelimishe wananchi. Maji safi ni katiba mpya, elimu bora na nzuri na ni ya bure ni matokeo ya katiba mpya. Mafuta kupanda bei ni matokeo, kushuka bei ni matokeo ya katiba mpya. Chochote unachokitaka kwa nchi hii kiende vizuri ni katiba mpya. Ukitaka ardhi ya Wamasai wasifukuzwe kule Ngorongoro, wasipelekwe Msomera kilomita 547, lazima wajue kwamba haya ni matokeo ya kudai katiba mpya. Katiba mpya ingekuwepo haya yasingetokea. Leo kwenye madini kuna shida, kwenye uvuvi kuna shida, kwenye ufugaji kuna shida, kwenye uwindaji kuna shida. Ni eneo gani au sekta gani ambayo leo iko salama, iko na unafuu? Kwa hiyo niseme wazi kwamba ugumu wa maisha ya watu, miswada ya hovyo mnapeleka inapitishwa, wanaamini nyinyi wananchi hamna cha kufanya. Kwa katiba hii mpya wanakuja majimboni, wanagombea na wanapita. Kwa hiyo hawaamini kabisa kwenye kuadhibiwa na wananchi, kwa sababu wananchi hawajawasikilizwa. Hawaamini kwa hilo, kwa muundo wa katiba iliyopo. Kwa hiyo niseme wazi, kati ya mambo ya muhimu ambayo tunataka tuyakazania kwa nguvu kubwa ni kukomaa kwa nguvu kubwa sana kuhakikisha tunaandamana bila kikomo. Tunaanza Februari hii ya maandamano kama ilivyotangazwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, lakini itaendelea sio tu kwa miji mitatu hiyo, itaendelea mpaka vijijini, mpaka kila mahali, mpaka tupate katiba mpya. Kwa maana Hatuwezi kupewa katiba mpya kwa njia ya maongezi mezani au kwa maridhiano ya kawaida. Labda niendelee kidogo Damaria, ili niwachie na wengine waongee, na niruhusu kidogo.
Sawa, na nitakuongezea kama dakika 2-3 hivi. Karibu sana.
Basi acha niongezee kwa hizo mbili tatu hizo.
Karibu.
Jambo lingine la muhimu ambalo niliongelee kwa upana sana ni ishu nzima ya maandamano haya. Maandamano haya ni maandamano ambayo kusema kweli yale ya kwanza yalikuwa ni kama yana testi mizinga, na testi mizinga kwamba je, inawezekana? Mizinga tumetesti, inawezekana. Tumetembea kilomita 38, tumeona inawezekana. Na watu wameandamana, imekuwa ni amani amani. Na hakikishia waandamanaji wengi waliokuwa wanaogopa kuandamana kwa sababu kuogopa mabomu na kupigwa, sasa wameona ninyi Dar es Salaam kwa jiji kubwa la wajanja wengi hatujapigwa mabomu. Twendeni Mwanza, twendeni Arusha, twendeni Mbeya. Mimi nitakuwa fronti kabisa. Na kwa sababu hiyo ninaanza kuona mizengwe inaanza kutengenezwa. Naanza kuona kuna mambo yanaundwa undwa kwa sababu wameona njia ya kuwapiga mabomu hapo hadharani inakuwa ni ngumu, ila wanataka kuwaokota mmoja baada ya mwingine, hasa waliokuwa fronti Dar es Salaam, ili kuanza kupunguza nguvu ya wapiganaji wengine. Ndugu zangu, mkisikia jambo baya kuhusu mimi, pigeni kelele, msinyamaze. Ni kwa sababu tu ni katiba hii inatakiwa iondoke iliyopo, ije katiba nyingine ambayo sio rahisi. Kwa namna katiba hii ilivyo tamu na ilivyo nono, inavyowasaidia kubaki madarakani hata milele, inawasaidia kutawala wananchi wanavyotaka wao, inawasaidia kuwapa jeuri, wanaweza kufanya wanavyotaka wenyewe. Kuiachia sio rahisi. Kwa hiyo mtu yeyote anayedai katiba mpya aaminini kwamba hayuko salama kivile. Tulindane kwa wivu mkubwa, tupiganie kwa kila mmoja mwenzetu anayepata matatizo juu ya habari ya kudai madai ya kweli haya. Tuungane pamoja, tupae sauti, tusikubali kumwacha, tusikubali kugawanyika na tusikubali kutengwa, lakini tupigane kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi kama wakiacha mizengo yao nitakuwepo Mwanza, lakini kuna kengele naiona inakuja, tuwe makini. Mkisema kuhusu mimi, naomba muwe alert. Asanteni sana.
Shukran sana.